Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti huu kama unavyouona hapa pichani. Kwa mimi mti huu naufahamu kwa jina la kimatumbi, sijui mwenzangu unaweza ukaufahamu kwa jina gani mti huu. Na mti huu una maajabu yake, una faida zake kitiba. Leo mimi nakupa faida moja tu ya mti huu, na imani wengine wanaweza wakaufahamu kwa kuona hapa. Kama unavyoona hivi ndio vitunda vyake ambapo vinazaa, na mti wenyewe ndio upo hivi kama unavyouona. Mti huu una maajabu yake, una faida zake tele kitiba. Naam, kama unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume na hata uanisi, ndugu yangu, kama unasumbuliwa na tatizo hilo, basi cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi ya huu mti kama unavyoona hapa katika video, kama utaufahamu. Na unatakiwa uchimbe mizizi yake. Ukishaichimba mizizi yake, ikatekate, tia katika sufuria au katika chombo, ioshe. Ukishaiosha mizizi hiyo ndiyo utatumia kuchemsha. Katika uchemshaji hapa unaweza ukajaza maji, mfano chupa ya lita 1 ikachemka ikapungua ikabaki nusu yake. Basi maji hayo nusu ndio utayotumia wewe kunywa nusu glasi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yakawa mazuri kabisa. Kwa hiyo inategemea na nafasi yako iko vipi. Kwa wengine ambao utakuta nafasi hawana ile ya kuchemsha mara kwa mara, ndio inabidi ufanye hivyo, lakini kama utakuwa na nafasi, basi uzuri unatakiwa mfano asubuhi unajaza maji glasi kubwa ile, yakishachemka anapungua, anabaki nusu yake, unaipua, unangoja yapoe, unakunywa. Na jioni unafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa muda siku 7. Lengo inabidi, yani ile dawa inabidi iwe ya uvuguvugu, kwa sababu ukitia katika chupa inakuwa inapoa, lakini vile vile inakuwa sio mbaya. Hata kama imepoa, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa safi. Na watu wengi sana nishawahi kuwatajia dawa hii na imewasaidia kwa 100%, lakini kuna wengine ambao waliwahi kuitumia dawa hii walipata unafuu. Ya alikuwa kama katika moja chali utakuta anaenda hadi 2, ndio ilikuwa kama hivyo. Hao ambao niliwahi tu kuwatajia na ikawasaidia. Kwa hiyo hutakiwi kudharau dawa hii, ili kutokana ushangaika sehemu nyingi kaza wa kaza na tatizo bado lipo, ukasema tatizo hili bwana mimi tena ndo basi tena limeshindikana. Hapana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumia na mambo yatakuwa mazuri kwa 100%. Usisite wala usikate tamaa kabisa. Na mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Nasema asante sana, tukutane kwa madrasa yajayo.